Malala analalamika, anasema ati kwa sababu alisimama na Gachagua ndio kwa maana akatolewa kukuwa Secretary General wa UDA. Hiyo mi nasema ni ukweli, maana Malala ni kijana mdogo sana. Malala mbona anapigwa vita? Malala mbona anaonewa? Ati kwa sababu kusimama tu na Gachagua, kwa sababu tu hiyo peke yake inafanya Malala anaondolewa. Wacha tukuambie Kimani Ichung'wah, nyinyi Cecily Mbarire, nyinyi ndo mnahusika kumtoa Gachagua. Mkaona vibaya sana kwa sababu Malala anasimama na Gachagua. Wacha tukuambie Malala, ndoto yako bado haijazimwa, ndoto yako bado inaenda mbele, na sisi tunakuona na tunaona wewe ni kiongozi siku zijazo. Hata wakikupiga vita kwa sababu unatetea mtu wa mlima, tunaona hiyo na tunajua ndani ya UDA hiyo nyumba inawaka moto, hiyo nyumba haina amani, hiyo nyumba imejaa vita, hiyo nyumba imejaa kupigana vita wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu bwana mtu kutoka Western ndo anatetea deputy president na wenyewe wanampiga vita, wenyewe ndo wanampiga vita. Kimani Ichung'wah anapiga deputy president vita. Ninakumbuka Kimani Ichung'wah akanyima deputy president ndege kusafiri nayo. Wacha tuwaulize watu wa mlima, ni kuchanganyikiwa mnachanganyikiwa ama mmepoteza mwelekeo kama gari ya mlevi? Hiyo ni mbaya sana. Badala nyinyi ndo mshike mwenzenyu muweze kumuonyesha njia, mumsupport 2027, maana mumeshanyang'anywa finance, mumenyang'anywa hizi vyeo vyote vimeenda, mnataka mnyang'anywe pia deputy. Bro, mnaenda wapi? Mkae chini, mjifikirie, muache kupotea bana, muache kuchanganyikiwa. Nyinyi ni kuisha, mnaisha. Nawaambia watu wa mlima, miaka 50 msipochunga ndo mtakuja kuona urais. Maana kama Mluya, mtu kama Malala ndo anatetea Gachagua na mnamtoa kukuwa Secretary General, kumaanisha hata kina Wetangula, kumaanisha kina Mudavadi wako tu hapo mguu nje mguu ndani. Hiyo ni mchezo bwana, muache kuchezea watu, msimame na ndugu yenyu, mumpiganie. Ile kitu yenye impeachment ikiletwa, mnafaa mkuje pamoja. Kimani Ichung'wah, uliambiwa na watu wa mahali wewe ni mbunge kuwa wewe ni kama kamisi ya Ruto. Uliambiwa na watu wa Kikuyu, kumbe wewe ni kamisi ya Ruto. Unapiga ndugu yako Cecily Mbarire. Wewe ni mwanamke mgani? Unaweza saidia wanawake wengine aje? Nimetoka hapo, ninasema hivi, tumeona mpaka hata tumeona Waiguru pia amejitokeza kukuwa deputy president, sio Gladys Wanga peke yake. Tumeona pia Waiguru amejitokeza. Yaani yenyewe dunia imeisha. Waiguru alikula pesa ya NYS. Amekuja tena anataka kuwa deputy president. Hii ni mchezo. Kwani Kenya inaenda aje? Mabilionea ndo wanaenda kuongezwa manini? Hatutakubali vitu zingine. Maana hii Kenya mahali imefika, hati wewe ukiwa na pesa ndo sasa unaweza heshimika. Kama huna pesa huwezi heshimika. Ile kitu tunasema hivi kama Wakenya. Mimi nimekuja kushangaa sana. Mabilionea ndo wanaongeza mabilioni zingine. Lakini wewe maskini utabaki kuwa maskini. Maskini ataishi kuwa maskini, bilionea ataongeza mabilionea, atazidi kuwa mabilionea. Wengine ni 2.3 billion, wengine sijui 790 million, wengine sijui what and what, wengine 31 million. Huyo ni mtu wa miaka 32. Can you imagine Kenya, where are you going? Tutaishi sisi, tutaishi maskini kuwa maskini. Ukiangalia wengine wameinvest nchi za nje. Mtu amechukua billions of shillings ameenda kuinvest country nyingine. Kenyans are suffering, are crying, are shedding tears.
1 minute.
Tutatorokea wapi? We are orphan. Tunasema hivi, we Kenyans, we are tired. Haitakuwa bilionea anaongezwa kuwa bilionea, na Wakenya wanabaki kuishi maisha ya fukara. Tukiongea Subaru, tunasema tumekataa mambo. Kama ni Mkenya, kila Mkenya apatiwe vile aheshimiwe vile inatakikana. Hatutakubali Wakenya wao wanateseka each and every time. Tunakuwa bega, tunaanza kukopa kopa nchi za nje zinatudai. Kenya imekuwa na setup, ukiingia hivi unasetiwa. Tunaona Mbadi ndio ameingia, setup imeshakuja.
Wakati Ruto aliingia bado setup ilikuja, maandamano ilikuja. Saa hii ndio hii Mbadi ameingia setup, ndio hii tena maandamano inakuja. Hii Kenya imekuwa aje bana? Mbona ni ma setup hii Kenya? Sisi tunasema hivi, kama ni hivyo Kenya, we must kukuja pamoja, we must think before tufanye kitu. Thank you.
Jamaa ameongea vizuri.
Niendelee.